Sana kwa wakati huu mzuri wa kurejea madhabahuni. Ni imani yangu kwamba kila mmoja ambaye alitamani kuweka maombi yake amefanya hivyo kwa ule muda ambao tulisema. Niulize, kuna mtu ambaye hajapeleka maombi yake anyoshe mkono? Ambaye anasema bado, basi mwishoni tutakupatia wasaa kwa ajili ya kupeleka maombi yako. Tafuta nafasi wakati piano inapigwa taratibu miguuni pake Yesu. Pata nafasi, piga magoti dakika 2, mwambie Mungu haja yako. Wale ambao mnafuatilia kwa njia ya television, popote ulipo, kwa mazingira uliopo, tafuta nafasi ya kuongea na Mungu, mwambie jambo lako zito. Leo hupangiwi uombe kitu gani katika muda huu, sema na Mungu wako. Alafu baadaye nitawaambia tusitishe maombi hayo tunapoingia kwenye maombi ya pamoja. Baba, asante kwa kusikia maombi yetu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tusimame. Madhabahu, eneo la kulipiziwa kisasi. Wakati ukiwa umesimama namna hii ndani ya moyo wako, kabla ya kuingia kwenye somo hili, mwambie Bwana, nisaidie niweze kulielewa na kulifanyia kazi. Fumba macho yako. Tunapoingia kwenye somo hili, Mungu wetu, ukatusaidie kila mmoja wetu aweze kuelewa sehemu ya toba, tusaidie tuweze kutubu. Sehemu ya kuchukua hatua, tukachukue hatua. Madhabahu, eneo la kulipiziwa kisasi. Kwa jina la Kristo Yesu, amen. Ufunuo sura ya 6 fungu la 9. Nilitamani sana kusoma hili andiko wakati mchungaji Munene ameshafundisha hali ya wafu. Kwa hiyo ni imani yangu ya kwamba utalielewa hili andiko katika muktadha uliohitajika. Sikiliza maneno haya. Na alipoifungua muhuri ya 5, naliona chini ya madhabahu roho za wale waliouawa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Inategemea tafsiri unayoitumia. Unapoendelea kusoma hilo andiko, linaonyesha kwamba zikalia zikisema hata lini, hata lini, hata lini, hata lini, kana kwamba zinahitaji kulipiziwa kisasi. Sikiliza maneno haya. Madhabahu si tu meza ya maombi au sadaka. Nimelikazia hili kila nikisimama. Kiroho, madhabahu ni eneo la hukumu, kumbukumbu, kilio na haki. Kama kuna jambo lolote ambalo ndani ya moyo wako unajisikia kuonewa, unatafuta haki, njoo madhabahuni. Usianze kupambana wewe, njoo madhabahuni. Njoo ukamwambie Mungu haja ya moyo wako. Ufunuo sura ya 6 fungu la 9, ile ni lugha ya fumbo iliyotumika pale. Ile ni fumbo. Unaposikia roho zinalia zikisema hata lini, hata, ni fumbo lile. Ile katika fungu la 9 nasema hao ni watu waliouawa kwa ajili ya imani.
Lugha hii ya fumbo inalenga na kukaziwa kuwa hakuna uonevu ambao Mungu hatalipiza kisasi chake. Hakuna. Ukiona wakati mwingine Mungu kana kwamba amenyamaza, sio kwamba amenyamaza, anaona kila kitu. Leo ninaongea na watu walioonewa kazini, ninaongea na watu walioonewa majumbani, ninaongea na watu ambao umeonewa katika mazingira yoyote yale. Njoo madhabahuni, leta kilio chako madhabahuni, usijitetee kwa nguvu zako, acha Mungu akupiganie. Haleluya! Hii ni ishara kuwa madhabahu ni eneo la kudai haki yako, ni eneo ambalo utamwambia Mungu hata lini. Nami nahitaji kuambieni, kuna kumbukumbu ya kila dhulma ambayo mtu amefanyiwa. Hata kama aliyekufanyia na nguvu kuliko wewe, yuko Mungu mwenye nguvu kuliko huyo aliyekutendea dhuluma. Mwambie mambo yako haya. Zaburi ya 56 fungu la 8, nasoma Kiswahili cha kisasa. Anasema, wewe wa kujua kusukwasukwa kwangu, waweka kumbukumbu ya machozi yangu yote. Je, yote si yamo kitabuni mwako? Kiswahili cha zamani kimesema hayamo katika chupa yako, hujayatunza katika chupa. Ni kana kwamba Mungu kila chozi unalomwaga, Bwana nimeibiwa fedha zangu, Bwana nimetendewa hivi, Bwana anasema kama umetoa chozi, liwe ni chozi halisi, liwe ni chozi lisiloonekana, Mungu anatunza kumbukumbu yake. Nataka nikuambie hata wewe ambaye unadhulumu wengine, Mungu akusaidie uweze kuliona hili. Yuko Mungu anayelipiza kisasi na yeye analipa. Fungu la 9 Zaburi ya 56 anasema, oh, sikiliza vizuri fungu la 9. Kila mara ninapokuomba msaada wako, maadui zangu wanarudishwa. Haleluya. Tena anasema wanarudishwa nyuma. Najua kweli Mungu yuko upande wangu. Nataka niongee na wewe ambaye umeona haki yako imepotea, umeamua kutafuta njia mbadala. Ukaamua kwenda kwa waganga wakusaidie. Ukaamua kwenda kupiga ramli, hakuna msaada huko. Rudi madhabahuni. Bwana analipa. Katika kitabu cha Ufunuo, ile sura ambayo tumeiona, lile ni fumbo. Lile fumbo lina maana zifuatazo. Moja, madhabahu ni mahali pa sauti za walioumia na kuteseka kwa ajili ya haki. Kuna wakati shutuma na mapigo unayoyapata ni kwa ajili ya haki. Maumivu unayoyapata ni kwa ajili ya misimamo yako mizuri mbele za Mungu. Nataka nikuambie, hakuna msimamo wako ambao Mungu ameusahau. Saa yaja atakulipa na atawalipa watesi wako. Zingatia haya. Haki yako haijasahaulika, imehifadhiwa na Mungu naye anasikia. Fungu la 10 katika Ufunuo sura ya 6 anasema, wakalia kwa sauti wakisema, Ee Bwana uliye mtakatifu, mwenye kweli, je, hutatenda hukumu wala kulipiza kisasi kwa hao wakao juu ya nchi kwa ajili ya damu yetu? Hebu isikie hii kusaidia katika maisha yako. Mwaga damu ya kuku, hutadaiwa. Huwezi kudaiwa. Mwaga damu ya panzi, hutadaiwa. Ila ukimwaga damu ya mtu utadaiwa. Na bahati mbaya ya kumwaga damu ya mtu ni kwamba usipolipa wewe, wanakuja kulipa mpaka kizazi chako ambacho hawakufanya kitendo hicho. Mungu atusaidie sana. Natamani kabla ya kuingia kwenye maombi haya uweze kubeba haya katika uzito wake. Mwanzo 4 fungu la 10. Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia. Pastor Munene aliweka vizuri wiki iliyopita, ilikuwa kina kabisa, kila kitu kinalia. Akaongea kuhusu mshahara, mshahara unalia, watu ambao walipuuziwa mishahara yao, watu ambao maofisini ndio kuna hizi kesi nyingi sana. Haki ya mtu kupanda cheo, ukaamua tu kumchafua ili umpandishe mtu wa kwako, haki yake inalia. Ni wakati wa kutubu na kurudi. Nabothi aliuawa, Mungu alilipa kisasi. Kitabu cha Isaya 61 fungu la 8 anasema, maana mimi Bwana napenda haki na kuchukia wizi na uovu, nami nitawapa thawabu yao kwa uaminifu. Unayenitazama, Mungu atakulipa haki yako. Tahadhari, tahadhari.
Mungu ametukataza kulipa kisasi. Anasema kisasi ni cha nani? Ni cha Mungu, ni cha kwake. Najua kuna wakati ulijaribiwa kulipa kisasi. Najua hata unanitazama kuna wakati ulilipa kisasi kwa watu. Najua kuna wakati ulisema kama iwe noma na iwe noma. Si unajua hayo maneno hayo eh? Wanasema umemwaga ugali, mimi namwaga nini? Wacha Mungu hawako hivyo. Wacha Mungu, haki yetu inapatikana kwa Mungu. Haleluya. Aliyekuonea umepata nafasi ya kumrecommend, unasema si alinifanyia hivi, na mimi naandika tabia yake ni mbaya, na mimi ataona. Hatulipi visasi. Ni bora useme sina cha kusema kuliko umuongelee vibaya. Yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo. Kabla ya kumwomba Mungu akulipizie kisasi, samehe, ondoa maumivu, mwachie Bwana. Naomba tusimame. Sijui unabeba dhuluma gani leo, sijui umetendewa nini, ilete miguuni pake Yesu. Wakati wanapokuja ndugu zangu hawa, ikiwa kuna mtu alisahau kuweka maombi au alichelewa, peleka sasa. Na ikiwa kuna mtu ambaye anapitia maumivu ya dhuluma, haki yake imepotea, njoo hapa mbele. Wakati wimbo unaimbwa, sogea hapa mbele. Unasema mimi sitapambana, nahitaji Bwana anitendee. Sogea hapa mbele, hapo tuweze kuomba pamoja.
Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu,
Pahali palipo heri
pahali palipo heri,
niwepo kila siku,
niwepo kila siku. Miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo
na hisani vyake kwangu.
na hisani vyake kwangu vimenivuta moyo.
Tuimbe fungu la mwisho, unibariki Mwokozi,
Unibariki Mwokozi,
ni miguuni pako,
ni miguuni pako,
unitazame kwa upendo,
unitazame kwa upendo,
nione uso wako.
nione uso
Tunahitaji nia ya Kristo. Nipe Bwana nia yake.
Nipe Bwana nia yake, ili nionekane.
Mstari wa mwisho, imba kwa kumaanisha, nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu.
Nimekaa na Mwokozi
Aliye
aliye haki yangu.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, haki yetu ni Kristo Yesu. Uonevu ambao mtoto wako amepitia kazini leo anauleta katika madhabahu yako. Uonevu aliopitia katikati ya ndugu zake analeta madhabahuni pako.
Uonevu anaopitia chuoni mtoto wako analeta madhabahuni pako. Uonevu wa aina yoyote, sisi hatulipi kisasi, kisasi ni chako. Tumekuletea kesi hizi. Tusaidie kusamehe na kuachilia. Tusaidie kuachia mizigo hii katika mikono yako. Wengine tunaomba msamaha leo hapa kwa sababu kwa namna moja ama nyingine tulilipiza visasi. Tusamehe. Neema yako ikamfunike kila anayeomba msamaha. Naomba ukatende muujiza wa kupanda cheo akapande cheo, wa kufunguliwa magonjwa akafunguliwe. Kila ambaye atalitamka neno baya dhidi ya mtesi wake ukamtakase kwa damu. Naleta ombi rasmi kwa ajili ya mchungaji Munene ambaye atakuja kuongea baada ya hapa. Ukapate kumbariki mtumishi wako. Simama naye, mjaze nguvu yako, mwekee maneno mengine tena ndani ya moyo wake. Mpe nguvu ya kimwili na ya kiroho. Kupitia yeye wengi wakakuone. Asante, maana leo unakwenda kumtumia isivyo kawaida. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana. Unaweza ukarudi kwenye kiti. Kamati ya maombi mtakuwa mnakagua box letu, mkiona kwamba limejaa maombi yale mtayachoma kwa utaratibu tuliokubaliana. Nataka hilo box liwe wazi, na hatutaki pia maombi yawekwe mahali kwa ajili ya kumbukumbu yoyote, kwa sababu tunatunza siri za watu. Mtafanya hivyo. Bwana awabariki.
Basi tusimame wote tunapoimba wimbo mkuu wa mkutano, tusimame na tuimbe kwa nguvu kwenye vituo, tushirikiane wote, Nuru ya Matumaini.
Kuna mwangaza unaoongoza kupita njia yenye usalama. Hii ni nuru inayomulika katika giza huko mbele yetu. Njiani kuna miba na mabonde, kuna mashaka na kuangamia. Fungua macho utazame nuru, uongozwe ufike salama. Ndiyo nuru ya matumaini yatuongoza tuwe jasiri, twafarijika kwenye mioyo yetu, tuwe imara, tusonge mbele. Ndiyo nuru ya matumaini yatuongoza tuwe jasiri, twafarijika kwenye mioyo yetu, tuwe imara, tusonge mbele. Kuna tumaini kwa watu wote, kutufikisha kwenye utukufu, tukikubali kufuata nuru, tuko salama, hatutaogopa, japo tupate shida na majonzi, hatutachoka, tutasonga mbele, tutatazama nuru mbele yetu, ni hakika tutafika mwisho. Ndiyo nuru ya matumaini yatuongoza tuwe jasiri, twafarijika kwenye mioyo yetu, tuwe imara, tusonge mbele. Ndiyo nuru ya matumaini yatuongoza tuwe jasiri, twafarijika kwenye mioyo yetu, tuwe imara, tusonge
Ya ukombozi wa mwanadamu haijawahi kuwa rahisi. Tangu mwanzo wa wakati, giza lilipochukua hatamu katika historia yetu, tulishuhudia uchungu wa adhabu ya kwanza ikitimia, likatupeleka kwenye kina cha mashaka na hofu. Lakini hata katika giza kuu, tumekuwa na ahadi ya mwangaza. Watu wa enzi za kale walioishi kabla yetu walipitia mitihani mizito na wakashindwa mara nyingi, lakini hawakukata tamaa. Leo pia tunakutana na vizingiti visivyoisha. Mashaka yanapogandamiza roho zetu, huzuni inapopamba macho, lakini hakuna hali isiyoweza kugeuzwa. Kwa maana Kristo alitupenda hadi kufa. Alikuja kuleta nuru ya matumaini ifaayo mioyoni mwetu. Yeye analifahamu hitaji lako, akifuata nyayo zako hata katika vizingiti vingi. Mfuate Kristo, maana amekusudia hivi leo kukupatia nuru ya matumaini.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Dar Net Event 2025, nuru ya matumaini. Amen. Sasa wacha niwasomee, hebu niwasomee report ya vile tunavyoendelea, na utashangaa sana, haijafika. Hebu nitie mchungaji, mwambie aje na simu yake. Tutasoma kutoka kwa simu ya mchungaji leo, kwa sababu hii mambo ni mambo makubwa. Ah, kumbe uko hapa ndani pastor. Haya. Au leo laptop. Poleni, poleni, simu yangu inaonekana haikuweza kushika.